Hii ni An-Nisaa TV.
Ali Nariri, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Mariam Juma. Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi na wewe?
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Karibu sana.
Naam, kwa siku ya leo Mariam Juma hapo studio, leo tuko eneo la Shanzu Masjid Al-Firdaus, eneo la Shanzu Keroport, na tumeweza kukaribishwa vizuri sana Ukti Ima ambaye ni mwenyeji wa eneo hili, na kumbuka vile vile tunafungua maadhini kwa hisani ya Mombasa Maize Millers ambao ni watengenezaji wa bidhaa bora za unga wa sima ya taifa, kuna ngano ya taifa, kuna chumvi nzuri ya Sunsalt, vile vile kuna uto wa halisi na kuna ile samli ya salsa. Vile vile kumbuka kuna ukitaka kutengeza chapati zako basi kuna unga mzuri wa chapati unao maarufu kama chapati flour, vile vile kuna chenga ya taifa. Na hapa leo tuko na ustadh ama imamu wa msikiti huu, tutaweza kutangamana naye na pia atueleze yake mawili matatu. Je, ustadh, kwa majina unaitwa?
Kwa majina naitwa Muhammad Qasim Ali.
Naam, Ustadh Muhammad Kasim Ali, labda wito wako kwa Waislamu tunapoelekea katika ili tukiwa katika kumi la pili.
Naam, sasa hivi tukiwa katika kumi la pili ni wajibu kuambatana na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza kwa kumi la mwisho, si kumi la pili. Tuna itikafu, na itikafu kumi la mwisho ni muhimu sana kwamba tuambatane na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambatana nayo. Ni wajibu kujipinda kukaa itikafu.
Namna labda pale nyumbani ustadhi, hizi bidhaa za Mombasa Maize Millers ushawahi kuzipata? Na kama ushawahi kuzipata, je, zikoje?
Bidhaa za Mombasa Maize Millers ambazo tunazitumia, kuna unga wa taifa, kuna ngano, kuna chumvi, ndizo bidhaa tunazotumia kwa
Na vile vile hapa tumeweza kupatana na mtunzi wa nashida ama kasida Juma Khan, karibu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, somo ipo?
Alhamdulillah, saumu ipo hivi mida ndio hiyo ya kufungua mwadhini, alhamdulillah.
Labda uweze kusalimia jamaa zako wawili watatu pale.
Naam, salamu alaikum kwa jumla nyote. Majini Rashid, tuungana naye dadangu Sabra Abubakar, tunawatakia saumu makbul inshallah. Mwenyezi Mungu azikubali saumu zenu inshallah.
Labda hizi bidhaa za Mombasa Maize Millers pale nyumbani Juma Khan, ushawahi kuzikuta? Na kama ushawahi kuzikuta, je, tuhadithie zikoje?
Mashallah, Mombasa Maize Millers wanajitahidi kwa kila namna iwapo, kwa maana kila mwaka ama kila siku wanatayarisha vitu ambavyo kwamba yani ni vya ajabu ajabu. Chapati zake mashallah ajabu, kila chapati kama hivi yani kama vile uko peponi vile, alhamdulillah.
Naam, huyo ni Juma Khan, mtunzi wa nashid na kasida, kama ushawahi kumsikia hapo hewani. Na kufikia hapo, Mariam Juma, mimi sina la ziada ila kutamatisha.
Shukran sana na ndugu yangu.
Naam, mpenzi mtazamaji ama msikilizaji wa Radio Rahma, hii ni An-Nisaa ikishirikiana na Radio Rahma kwenye Fungua Mwadhini, kipindi ambacho kinaletwa kwako hewani na kampuni ya Mombasa Maize Millers. Na leo tuko hapa Shanzu Keroport kufungua mwadhini na waumini wa eneo hili ambao tumewaletea machopochopo ya Mombasa Maize Millers.
Hii ni An-Nisaa TV.